Karibuni sana KingoFarm. Hapa ninataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukajenga banda kwa gharama ndogo kabisa. Hii itakusaidia kubaki na kiasi kikubwa katika uleaji wa kuku. Ni kiasi kidogo cha pesa utatumia katika banda lako bila kusahau ubora wa banda. Sikiliza hii video mpaka mwisho kabisa ili upate elimu ya kutosha kuhusiana na ujenzi wa mabanda kwa kutumia gharama ndogo. Huenda na wewe ni miongoni mwa watazamaji ambao wakipita mtandaoni unayaona mabanda ambayo yanakuvunja nguvu kabisa kufanya hii shughuli ya ufugaji. Kwanza kabisa, ukitaka kujenga banda la bei nafuu inatakiwa uzingatie vitu ambavyo ni muhimu sana na ambavyo sio muhimu inatakiwa uviache. Pili, ni muhimu sana kununua matilio ambayo yatakugharimu bei nafuu na yale ambayo ni ya bei ghali itatakiwa uachane nayo. Kwa mfano, kujenga kwa tofali na kujenga kwa bati ambazo zilikwisha tumika, ni vema ukachagua bati ambazo zilikwisha kutumika kwa sababu itakugharimu gharama ndogo ukilinganisha na ukijenga ukuta kwa kutumia tofali. Pia ukinunua bati za dukani na bati za mtaani, ni vema ukachukua bati za mtaani kwa maana gharama itakuwa ni ndogo ukilinganisha na zile za dukani. Pia utatumia mfumo huo kwenye matilio mengine kama vile mbao, misumari pamoja na nyaya. Pia uwe makini, hakikisha utumii matilio ambayo yamekwisha kutumika sana na yakasababisha majanga mengine kama vile kuvuja kwa banda. Unapofanya ujenzi wako usisahau kuzingatia ubora wa banda kama vile mzunguko wa hewa pamoja na nafasi kati ya kuku mmoja na kuku mwingine, kutokana na kiasi ambacho unataka ukiingize bandani. Na kama una idadi kubwa ya kuku unaweza ukaongeza mfumo wa ghorofa, yaani kuku wengine wakalala chini, wengine wakalala juu. Mfumo wa kutumia matandazo utakupendeza zaidi kwa sababu unatumia gharama ndogo. Chini utahitaji tu kuweka sakafu ambayo ni rafu, ambayo inaweza ikawa ni ya kuchanganya simenti au kwa kutumia udongo wa mfinyanzi ambao umetokana na kichuguu cha mchwa. Hiyo itakupa urahisi wa kuondoa matandazo ambayo utakuwa umeyaweka chini, tofauti kabisa na ukiacha vumbi kabisa chini. Narudia tena, uwe makini sana na matilio ambayo unayatumia, maana ukitumia matilio ambayo yameharibika sana yanaweza yakasababisha predator wa kuku kuingia kiurahisi kabisa kwenye banda lako na kukutia hasara. Mpendwa mtazamaji, kama umependa hii video ninaomba ulike, ushare, pia usisahau kusubscribe, maana hapa tunaleta mada tofauti tofauti kuhusiana na ufugaji wa kuku. Tukutane tena wakati mwingine kwenye video nyingine.